Katika kuendelea kujiwinda na mitanange iliyobaki ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan mchezo wa raundi ya pili kwa upande wa klabu ya soka Simba, ambao wao mchezo wa kwanza uliweza kutoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia, na mchezo huo ulipigwa kule nchini Zambia, na hatimaye moja kwa moja katika zaidi ya dakika 90 Clatous Chota Chama alifunga mabao mawili. Klabu ya soka Simba leo hii wakapata nafasi ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya soka Pan Africans asubuhi mapema siku hii ya leo na kuibuka na ushindi mnono kwelikweli wa mabao 4-0. Klabu ya soka Simba, taarifa inasema klabu ya soka Simba imecheza mchezo wa kirafiki asubuhi ya leo Septemba 26, 2023 katika dimba la Mo Simba Arena Bunju na kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya klabu ya Pan African, ambapo magoli ya klabu ya soka Simba alifungwa na Saido Ntibazonkiza, alifunga kwa mkwaju wa penalty, Moses Phiri, Kibu Dennis na Willy Onana, Leandro Onana, Willy Essomba Onana. Mchezo huu ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wa marudiano ya mkondo wa pili ya mtoano ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos ya Zambia. Je, wewe unaonaje mchezo wa siku ya leo mara baada ya klabu ya soka Simba kuweza kupata matokeo ya ushindi? Unadhani inatoa taswira gani kuelekea mchezo wa unaofuata? Itakuwa ni mind game pia kwa upande wa klabu ya soka ya Power Dynamos, wenyewe pia itakuwaje? Lakini je, unadhani mchezo wa marudiano klabu ya soka Simba atapata matokeo yapi atakayomfaidisha kuweza kufuzu ama mambo yatakuwa tofauti kama alivyocheza dhidi ya Jwaneng Galaxy misimu kadhaa iliweza kupita? Shuka kwenye comment hapo chini. La kama ndio mara ya kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na comment hapa hapa Hashim Online TV. Tajaribu kupeana taarifa zaidi kwa zile ambazo utaweza kuzipata zinazohusu michezo. Thanks for watching.